Kwa hiyo mipango yetu tulio nayo kwa upande wa vijijini ni kuhakikisha inapofika 2025 wananchi wote upande wa vijijini 85% wanapata maji safi na salama. Maana yake ni kwamba hata wamama wanaojifungua tunahakikisha maji yapo kuanzia anapokuja hospitali mpaka nyumbani atakaporudi kuhudumia mtoto wake. Lakini kwa upande wa mjini na kwenyewe jukumu ni lile lile, tunatakiwa tuhakikishe 2025 tuna 95% ya watu wanaopata maji safi na salama. Kwa hiyo tuna mipango mingi ambayo tunaendelea kuitekeleza, na mingi amekuwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso akieleza. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kama watendaji ni kutekeleza na sio kurudia kukalia ile mipango. Na ndio kitu ambacho tunakifanya. Na tuna uhakika kuna lile lengo la kimataifa la 2030 la kila mwananchi kupata maji safi na salama kwenye eneo analoishi. Hilo lengo tunakwenda nalo. Kwa hiyo tunakwenda na lengo la kwetu kama nchi kulingana na dira ya maendeleo, lakini tunakwenda na lengo la kimataifa. Kwa hiyo malengo yote tunakwenda nayo na tuna uhakika tutafanikisha.
Wizara ya Maji kutuletea hivi vitu. Tuna idadi ya mama wengi ambao wanakuwa wanajifungua na wengi wanakuwa wanatoka kwenye vijiji mbalimbali. Kwa hiyo wanakuwa na mahitaji yao wanapokuwepo wodini. Kwa hiyo kwa hivi vitu vitaweza kuwasaidia at least hata wale ambao wanakosa ndugu wa kuweza kuwaletea hivi vitu wanaotoka vijiji vya mbali, vitaweza kuwasaidia sana. Kwa hiyo nipende kushukuru naibu katibu mkuu Wizara ya Maji na timu yote iliyokuja hapa, na tunashukuru kwa ushirikiano huo na kuweza kutukumbuka. Pia tunawakaribisha siku nyingine, mkiwa na lolote mnaweza mkaja kwa moyo.